Anza show. Ashaanza kurekod asikate.
Ladies and gentlemen, welcome to the PodcastIsh. Na leo tunapika. Hey!
2 2 2 2 2
Leo we are cooking.
2 2
Who can smell what the rock is cooking?
2 2 2 2.
Tunapika. Si tunapika bro.
Hii kitunguu yenye nakatakata hapa ni tu.
Sijui kama unaona chenye nafanya.
Ah, ungefunua mwanangu, ilikuwa inasima.
Hmm?
Ilikuwa inasima.
Hapana, hii sio sima yako. Sima, maji ya sima ndio hii. Au unamaanishaje na sima, maji ya sima ndio hii?
Like sasa sio maji ya nyama hiyo ilikuwa inajipika yenyewe, sio sijaongeza maji. So ukifunua hiyo vape itoke na hiyo maji inatoka.
Oh.
Ni kama na steam yani. Hey.
Oh.
So my point is we are not cooking.
But si mimi nakusaidia.
I am cook.
Kwani hii inafanya nini?
Nini? Sungekatakata hizi vitunguu kwa unasaidia. Hey.
Naweza.
Eh?
Naweza.
Ati nini yo? Ati nini yo?
Naweza zikatakata umeenda sa
Sikusikii? Oh, sawa. Endelea wewe Voboy.
Oh, naweza iko wapi? Hii ni butter knife. Umeenda na kisu. Acha niwaoneshe leo upishi. So today guys we are cooking medium rare meat and ugali and corn flour ugali. Welcome to our YouTube channel. Please subscribe.
Tunapika nini?
Medium rare.
Na corn flour.
Na corn flour hard porridge. Well, umeenda na kisu mzuri man. Emos.
Yeah, I know.
Hiyo umenipatia ikati ni blunt.
Wewe ndio inashika, ndio inashika, ndio inashika. Unajua ni nini?
Yaani unataka kupima maziwa.
Sijui. Sijui. Naona sasa umeharibu.
Huku nje wanasemaga men, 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 we want men who can cook. We are here. This is tomato. Mimi ni mwanaume na najua hii ni nyanya. Acha nikuoneshe au kumaliza kitunguu.
You want men who know how to cook na nini? How the world is so cooked, how will you get men who know how to cook? Hii kitu yenyewe this ni ya nini? Ile ni ya nini?
Nakwambia nakaa kupima maziwa.
Wacha tu nimalize tu tunafanya. Sitaki
Unaona difference ya nyanya, kitunguu zangu na zako? Zako ni kubwa kubwa fogodhari.
zako ni gani?
Angalia zangu zinatokea thinly sliced.
Toka uje toka. Moja wote iko kwa nini kwa hoteli ya mababi.
Zinatokea thinly sliced. I get? Thinly sliced.
Unataka kufanya nini ehe? Sababu unataka kujifanya unapika.
Nataka kukoroga.
Unataka kuwasha. So unakuoga nini mwanangu?
Si ndio hivi man.
Kukoroga na maanisha inatakana ikiiva.
Ndio venye hii supu inawezaga na hangover.
Yaani by then nitaweka pilipili. Utakunywa supu?
Hii supu inawezaga aje na hangover?
Mimi naona tu ugoje masaa yako ifike ya kupika ile ugali yako.
Kwa nikwambie hakuna kitu yenye nachukia nikipika kama wale wasanii wanakuja kutest chakula. Niko hapo tu napika alafu unaanza kutoa piece moja unakula.
Now I know it. Now I know it is.
Why? Enda ukae sitting room nimalize kupika.
Na kama una sitting, wewe kama una sitting, mtu anakaje sitting room?
Sinaga sitting. Emos unaishi na mimi. Unalala na mimi. Juu unajua sina sitting room, unalala na mimi.
Mimi nikwambia ile siku
Hata kama napikia studio apartment, si ni kwangu, si ni mimi nalipa rent.
hauna sitting lakini una sitting. Ile tu general una sitting. Hiyo si sitting.
Sina sitting aje? Ni nini?
Bed sitter, kwa nini wanaita bed sitter? Sababu unakaa kwa bed, hauna sitting. So hata sitting area ni nini? What do you mean? Sema aje, kaa kando nipike. Wewe kwako ni kwa kukaa kando. Wewe sema uko na sitting. Si ndio?
But si ni mimi nalipa rent.
Eh, but ulipi rent yenye iko na inclusive ya sitting.
Ni mimi nalipa rent, hiyo ndio
Alafu siku hizi ni living room, si sitting.
Oh.
Si ndio? Eh, endelea kuongea. Mimi naingilia tu part ya wao kudanganya watu ati sitting.
Anyway.
Usidanganyane. Unajua kuna mtu anaona aje, ai, msee anateseka, aofe solution ya kusaidia.
But si nalipa rent.
Unaona? Eh, kwa sababu ukionyesha mtu uko nayo utasaidika aje? And actually that's what is actually affecting the society right now. You the fact that mtu anaongea ni kama iko nayo, una fake life, unakaa uko nayo. So hata ule mtu mwakuwa anataka kusaidia, hawezi kusaidia. Unasikia Frudosa? Eh. Kidogo unajua
Umeniguza but ni sawa.
no, mimi saizi nataka, sitaka nikuje niambie mtu ati I have this, I have this, I have this na sina. Unaona?
But si niko na sitting room, niko na living room.
Unasikia? Hauna. Hauna. Hauna ile tu genuine una.
Umewahi kuja kwangu, Emos?
Eh, hauna.
Wow, siku yenye ulikula mayai.
Hiyo sisi.
Sikio sikuwa na hadi na kiti, ndio nilikuwa naanza live.
Oh, sasa hizo uko na kiti.
Eh.
Uko na kiti kwa bed sitter. So una bado. So endelea tu stories zingine. Tu discuss tu kitu lolote lingine, lakini tusiambiane vitu zenye hatuna. Mimi sinapandaga matatu mwisho sinasema tunapanda matatu.
Sawa Emos, pole.
Eh.
Acha tuende basi story zingine.
Eh, tusidanganyane. Mimi nataka tu tukue. Wewe sema president wetu ni muongo, alafu si wenyewe kwa ground tunadanganyana, tuna set standard. Ni kama mgeni kuja kwako anauliza kwani hukupikwi? Unaona? Like wewe hapo umetoka kwani wewe umetoka wapi?
Kwani si hata mgeni at least ana expect, kwani kwa nini kusipikwe?
Ndio Okay, wewe hapo umetoka umekula.
Mimi sijakula.
So umekuja kula kwangu. Hiyo ndio kimekuleta.
Eh,
Na kama hakupikwi, wewe unaona hakupikwi?
but kupikwe kwa nini?
Wewe ni mgeni, tulia, nikupange.
Hebu usijeka kwa mtu inafika saa 1 asubuhi unaamka ukidhani kuna breakfast.
Hauna shout. Eh.
Mtu anaamka saa 5. Mtu anaamka saa 5.
Eh.
Saa 5 inafika unakuta kwanza huyo dem ni wale wa kuvuta weed kwanza. Anaenda kuvuta weed kwanza.
Kwa hivyo unalala kwa wasichana kubwa.
Eh, mimi nilala kwa wasichana, kwani ni vibaya?
Nauliza tu, nataka kufahamu.
Uzuri mimi nauliza dem kwanza, what do you do for a living? Ndio nione kama hiyo nyumba ndachomea huko ama ndatandikwa kisu.
Hata akido anything for a living anaweza kuwa tu si bado si analipa rent. We, hii kisu ni Mungu anajua. Ehe.
Yeah, so mimi nimelala lala kwa madem.
So ukifika saa 5 kwa dem, umelala kwa dem, umevaa bonnet kwa kichwa.
Nimevaa bonnet. Alafu nimevaa jezi ya Man U hapo ya ex wake.
Na ngwenye alisimamia nao nini baby shower na harusi imeandikwa jina yake huko nyuma.
Anyway, inafika saa 5 dem anaenda kutafuta weed, aende kutafuta breakfast. Why? Again, nikiwa mgeni sifai kuuliza ni nini nyumba inaendelea because I'm not accustomed to that.
Eh, lakini sasa ni kwake. Si kwako. Ukienda ugenini una behave kama ugenini.
Anyway, unajua nilikuwa najiuliza aje Emos, legally, eh? The only way unaweza have threesome legally ni
Kwa kitchen. Kwa kitchen.
nini? Threesome kwa kitchen
Tunaongea kuhusu pesa kwa kitchen.
ni topic tu, ni kitu imepop kwa akili yangu.
Oh, sawa.
Like the only way unaweza have threesome legally ni ukiwa polygamous, uoe mademu wawili. Legally unaweza have threesome.
Kwani ingine inakuwa illegal?
Hii ingine si haikuwa kwa constitution, hiyo ni legal, hiyo ni fornication ya kawaida.
But is it illegal?
But nasema legally. Ukiwa na bibi wawili umeoa, you can have threesome legally.
What do you mean legally? What do you mean by legally?
Si ni sex yenye sio illegal?
Kuna sex yenye ni legal isipokuwa sex trafficking.
No, kwa constitution imeongelea conjugal rights.
Constitution talks about
Ni between married people. Ijaongelea single people.
no,
Hakuna place unaweza pelekana kotini waseme divorce because upate conjugal.
conjugal right iko under what nini article? Haiko article ya watu wamefungwa.
Watu wenye wamefungwa je? Watu wenye wamefungwa wanapatiwa other bonds huko hivyo.
Ndio wana request for conjugal rights. Wanapewa nini?
Wanapatiwa other bonds.
Haya.
Where is the mwiko? Wacha nikuonyeshe hapa hivi.
Unajua kuna watu wanakuaga wamefungwa kwa nini?
Sasa nikwambie, we hii mwiko wako ni maskini.
Niliunga.
Like ni skinny.
Unajua kuna watu wanakuaga wamefungwa for nini? For different reasons.
Like hii mwiko ni Muislamu venye imeslimu. Unajua huwezi pika nao ugali ile ya wimbi, unga namba 2 huwezi pika nao, hii inakaa kuvunjika.
Unga ni kafara.
Kama gana. Unga ni Spencer.
Hiyo unga ni gani?
Imeandikwa.
Kuna difference ya nini?
Keep fresh.
Unajua kuna club nasikia wanatumia ka nini? Kuna clubs niliambiwa wanatumia unga sana.
Imagine mingi unapimaga maji aje ukipika ugali na macho ama
Ancestors tu. Hii hakuna ati sijui one spoon sijui one nini. Ancestors tu. Unajua kuna club unasikia mtu anasema aletewe kafagara unashindwa.
Okay.
Watu wanaletewa unga kwa club, kumbe unga ni mingi. Hiyo ugali si mingi kwa watu wanne.
Na si nimekwambia kabla niweke. Sasa kwa nini tena unanitrigger na hasira?
Sidai maji unaweza reduce, sidai maji unaweza reduce. Hiyo ugali ni kubwa sana.
Wewe unapenda kutrigger msee man.
Unajua nini unapika ugali yenye unaweza sufosha sufuria. Usipike hapo ugali sijui inakaa hapa 6 hours for no reason.
Acha tupime na hiyo kwanza. Anyway, mimi nilifunzwa kupika ugali na babangu.
Budako si wale wa nini?
Z alinifunza Z.
Men don't nini in the kitchen?
Hey, budangu alikuwa anapika. Because nilikuwa nabambika time budangu amekosana na mamangu. Budangu tunaachwa na yeye wiki mzima, tulikuwa tunatandika chips. Juu chenye alikuwa anajua kupika ni ugali peke yake.
Sasa mnatandika chips na kama ugali.
Si hakuwa anapika kitu yoyote, sasa tunakula chips.
Ala. Sasa hii chakula itakuwa funny sana.
Lunch hadi
Hii chakula iko tu na nini? Kitunguu na nyanya. Very basic, lakini huwezi kosa fridge, huwezi kosa managu. Unajua kuna siku nilipika live kwa TikTok. It was very interesting.
nini kupika?
Karemi.
Jesus.
Njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo Karemi.
Hapa nikiweza pata mwana dada.
Unaonaje? Single malt scotch 15 years. Nimeenda kutafuta mwanangu. Nikapatana na single tu. Hii ni scotch.
Hii ni nini kwani? Tebu.
Unakunywa pombe wenyewe.
Ai, ni nini naweza test?
Hebu test uone. Unaona ukitaka kujua pombe expensive, unaona?
Iko na coke.
Alafu inaliaga hivi. Hata kasi kunywaji.
Inatoa pop sound. Ni kama ile yenye tulisoma chemistry, nitrogen. Ina love with a popping sound.
Haya, unakunywa pombe yenyewe. Alafu ulegeze, uregeshe kwenye ninino. Ni pombe.
Unajua venye nimetest hivi nimeanza kuona kwa nini napata ma heartburn na hizo vitu cheap.
Oh, sababu where you belong is not.
Bana, nimeanza kuona kila time niko medication za H. pylori. Kumbe ni hizi vitu zenye nakunywa cheap cheap. Hiyo ni gani?
So in short, so umejua vitu cheap,
In short nitafute tu do ni afford Singleton 18 years, si ndio?
so
Niweke nisikie hiyo pia. Ndio ni kama tunafanya review ya pombe.
oh.
Hata ungeleta wengine ndio nifanye review vizuri nikwambie gani iko na redefined taste.
Tumekuja kwa yenyewe Voboy, tumepata pombe za yenyewe tunakunywa tukisema tu define taste. Oh, iruache kupika ugali eh? Ili ugali uungue.
Ugali uongue tu bro.
Tuive sasa. Oh, kuna managu. Sasa managu. Nini kutoa
Unajua inafikaga tu age ukiona tu mwanaume unafika huko madhatis.
tukule ugali nyama peke yake hivi.
Ukiona mwanaume unafika huko madhatis unaanza kuvalue managu. There is a reason. Unaanza kukaribia age za diabetes, high blood pressure, unaanza kukua healthy. There is a reason. There is a reason huyu kijana anaenda gym.
Kwa sababu ya?
Ako 37, anajua chenye inahapenia wazee wenzake.
No, but I think people should just go to the gym, eh? Me personally think watu wanapaswa tu kwenda gym. It might not be therapy for everyone, but mimi naona tu kama watu wanapaswa tu kwenda gym.
Me I think chenye naweza sema kulingana na age, chenye nimenotice na mwili yangu ni that muscle pulls zinaenda zikiongezeka time na niko kwa mechi. So siwezi understand shida ni nini. Like inaongezeka bro, niko napiga ile hivi, mguu inakwama na isikilia hapa hivi, inabidi hadi niache.
So ukiona muscle pull huwezi pull out.
Ukweli. How did I come about? So kuna muscle pull.
Ati dad, how did I come about? I came.
Ah.
Na kwa unajua kuna best yangu alikuja kunitafuta kwa club. Ati ananiambia ati mimi nakuwa na ma light skin. Niambia ati, wacha niende kwa club kwa shule yangu sana anakuaga magnet ya ma light skin.
Ati
Ati mimi nakuaga magnet ya light skin ladies. Sasa alikuja
unakuwa na nyota ya light skin ladies. Like penye huko madem light skins wanakufuata.
madem light skin wanakuja. So akakuja akapewa black hapo aka black out. Na akawa amekuja light skins.
Iko sawa pia hiyo.
So light skin, light, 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 light skin, light, black out.
Blackout.
So umeonaje nini Singleton? Ume feel like mwili yako kwa unajua wewe ni ando producer.
Hii like unajua what, okay, mimi naweza kuexplainia iko pia single.
Nimeificha lakini ni sawa. Ehe.
So The difference maybe wase hawajaijua ya 15 years old inamaanisha iliwekwa kwa ile cask, kwa ile mtungi ya bao for 15 years hadi ikaiva. Ni kama waliacha iferment. Now with pombe kama Grants na KC hizo zinatolewa kwa factory kama umeletewa, so haije age. That's why wanasemaga 15 years old ime age.
So hiyo 15 years, like kuna mtu hapa
The more ina ferment niko kute busa. Unaona ukiweza kuta busa ama muratina imekaa vizuri, imeferment. Ni hivyo tu.
Ndumo Festival utakuwa na busa. Ah, na nini?
So hiyo ndio difference. Na
Ugali yako inanuka.
ukizitest the more unakunywa pombe expensive. Watu wanasema pombe haina difference, iko na difference. Pombe sio pombe. The more unakunywa pombe expensive,
Lakini unapigaga gani?
pale ginger ni nini? But the more unapiga pombe expensive, the more inakuwa softer kwa throat. Yes, utalewa, yes, kulewa utalewa, utaweza lewa na dhao, unaweza lewa na 100K. But the more ni expensive, the more ni soft. Haufungi macho kukunywa. Ni kama upige ile tequila clear, alafu upige Don Julio, ndio utaanza kuona kwa nini tunafaa tutafute pesa.
Don Julio.
Don Julio, Don de Jaime, ese peze una.
Funga. Don Julio.
Anyway, Emos, unajua punda, Unajua punda ina transport yako kama imefungwa macho. Like ukitaka kutransport punda, lazima uifunge macho. Because ukiipandisha for example kwa pickup kama hujafunga macho, si unaenda hivi alafu miti zinarudi nyuma, punda itaanza kucheka na itacheka, punda itaanza kucheka,
Kwa una shout? Guys, if you only mnajua kitu inarekodiwa saa ngapi na venyewe na shout. Ah, shout, eh.
punda itaanza kucheka, lungs zitaishiwa na hewa, ianguke ikufe.
Inakuwaga kweli?
So punda huwa inafunikwa ndio isione miti zikirudi nyuma, because punda inaanza kujiuliza, je, haya miti inakimbia.
Just are not aware.
Germs are not aware. Alafu kitu unajua nyama imeanguka 5 seconds. 1 2 3 4 5. Germs haijashika. Hiyo ndio nilifunzwa biology. Time nilikuwa nasoma mitochondria. So umeget hiyo analogy kwa nini punda ina transportiwa hivi? Wewe uweke vitu zako bana.
Mwaga zilizofungua hapo, nini unafungua? Unasema mkono chafu umetoka kunyonga nazo.
Mkono chafu na nyongaa na wewe. Unajua mtu mwenye ananyongaga na imagination huyo sasa ni addict wa ukweli.
Kumbe unatafuta?
Huwa hata ukimpeleka rehab hawezi saidika.
Huyo ni mtu creative.
Hapana, ukinyonga na imagination, ai, hauwezi saidika bro.
That's a very creative nini person.
I swear huwezi saidika na imagination, wewe uko beyond.
Beyond repair.
Ushavuka area ya kusaidika. Wewe ni kama kwa watu wenye wanatumia hard drugs, wewe ni kama unatumia fentanyl.
Wait, hii mafuta ni nini? Sunflower.
Sunflower.
Omega 6 fortified with vitamin A.
Zero cholesterol.
Mwandike hivyo. Pala. Hebu toka. Mzinga mafuta.
Unajua unaweza weka pombe ndani kwa nyama.
Pombe gani?
Whisky yoyote, hata gin. In fact hata pombe ya kwanza mimi niliwekaga ni Guinness kwa food.
Kwani? Hiyo ugali yako imeungua.
Si tu ile. Unajua zamani nilikuwa nasikiagaje ati madem ndio watoe mtoto mzuri, sura mzuri. Zamani tulikuwa nasikiaga hivyo Kaptembwa.
Punguza moto.
Ukiwa pregnant na uko third trimester, unaadvisiwa kunywa Guinness. So utatoa mtoto sura mbaya.
Unajua nyama
So unaona mzazi wako kuna pahali alikosea.
kwa nini?
Hakunywa Guinness. Sasa unaona sura yako. Ama kwani hii point yote hujageti?
Ati tunaongea kuhusu sura za hizi bobo. Eh?
Tunaongea kuhusu nini? Mi chenye tu umenishidia ni hiyo kipara na ndevu zangu zijejaa.
Sasa
Otherwise nikiweza patiwa,
hiyo kipara na ndevu iko kwa
mimi nikipatiwa ndevu, ai, tuna compete hapa mbaya sana, wacha nikwambie.
batuna. Unasema hiyo kipara na ndevu iko kwa uso ama si ni kwa uso?
Sitaki kipara, naongelea ndevu, ni ndevu tu sina. Ni ndevu tu sina, otherwise Avril anaweza kuwa tu ananionaga tu hivi anasema, oh my God, acha nirudi na uhuru.
Sasa ni buda yangu, ni buda. Ah. Avril apendi maboy kuna dread.
Unajua aje huko kwa roho yake? Hata usiongeleage Avril kila saa juu unashindaga na yeye.
Fine.
Tena juu sio poa. So unashindaga na yeye ndio useme ati hapendi anipendi.
This guy anapenda.
Mimi time yote nimemeet Avril.
Naona kama iko na PTSD na wanaume iko na dread.
Oh.
Hey, yeah. Hiyo ugali tu. That ugali.
Unaona baka mokoro imetokea.
That ugali ni noma sana. Unajua nataka ni travel saa hizi. Mimi nimeongea kuhusu travel nikashtuka.
Ukienda Nairobi.
Niulize watu wa cab nini wanasumbuaga? Like kwa nini watu wa cab wanakuaga mahali iko? Kwa economy ni mbaya nini nini? Kwa like mimi sijaelewa watu wa cab.
Ni kama sisi tunaishi nchi nyingine yenye economy ni mzuri. Mimi sijaielewa.
Bro, mimi siku hizi Nairobi imenifundisha kuishi town. Mimi ati cab imekuja how much? 180. Na kutumia 180 kama nimesmile mpaka nakwambia imekuja David. Customer mazao unajua kuna promotion sijui ni sasa mimi nifanye aje? Kama singeona hii promotion singe nini?
Bana.
Singetia hiyo cab.
But mimi sijai understand watu wa cab. Kama hiyo cab inakufinyilia, kwa nini usidelete?
Siwache hiyo job.
No, achana na job. Si udelete utafute app nyingine.
Tumia pengine.
Juu kila time unatuambia, je, unajua mafuta? Kwani sisi tunatumia mafuta ya wapi? Juu Turkana mafuta ilipatikana haijaifika. So sisi tunatumia gani?
Kali, kali Turkana mafuta ilipatikana. Kana Turkana patikana.
Turkana kana.
Imeloa nini lolololo.
Nimeloa, nimeloa loa.
Lakini hiyo nini hiyo ugali.
Lakini unajua mi Amos love imetuma ni do crazy things. Kuna time nilikuwa na date two dem bro.
Wow, usiku kuna time uko kudate. Hebu dem gani and which year was this? Eka time frame.
Hii ni 2015.
We kudate tu. Kudate.
2015.
Kama kuna mtu amedate.
Mimi naona nimedate, sijai kata.
Ndugu yangu. Cheki supu.
Acha kwanza nikuoneshe hii mkoro. Hey, Jesus ni moto. Anyway, tena nakwambia kuna time nilikuwa na date two dem.
Sijui kama iko na chumvi. But then ni ile supu inaitagwa aje? Ni supu like iko na chumvi? Hebu kiasi hii kombe yenye nimetumia nao juice. Sijaweka manze pilipili. Ya. Naweza sijaweka pilipili. Cheki, rudisha hiyo pombe hapo umetoa. Rudisha penye utoe pombe. Kwa nini uanze kuonja pombe expensive na unaenda kwa nyumba kwa nini kunywa KC?
So nilikuwa na kushow love has made me do crazy things. Unasikia? Kuna time nilikuwa na date two dem. Kuna wakati nilikuwa na date two dem.
Kudate na umedate ndugu yangu.
Dem alikuwa anatuma nioge 3 times a day. Nikiamuka lunch time na usiku kabla niende kulala. Bili yangu ya maji ilikuwa inachezea 700 na nilikuwa nimezoea kulipa 150 bili ya maji. Ai.
Oh.
Nini sasa unafanya Njoroge?
Sinakuwa punguza ugali, eh? You are saying?
Dem alituma nioge 3 times a day.
Uko unataka kuoga sana?
Na tujehesabu tukikulana bado ilikuwa inabidi nirudi tena kuoga. But juu nilikuwa nampenda, juu tulikuwa tunakulanaga almost daily.
So wewe shida yako ni uliteswa na demo anakuambia uoge.
Kila siku 4 times. Kama tujakulana ni 3, tukikulana ni 4 times. So kwa wiki ulikuwa unakuta nimeoga kwa siku 5 nimeoga mara kaa 4. Juu mimi na mimi nakuaga stamina nakuwa nayo. Again. Hapo na stamina ya nini?
Stamina ya nini?
Ya procreation.
Sasa hizi unaoga mara ngapi?
Saizi nimerudi, unajua mimi siwezi oga. Kasa hizi nikiingia kwa bed ati niende nioge, kwani kichwa changu ni mbaya. Mimi naogaga two time nataka kutoka.
Naiba rate.
Kama nataka kutravel ndio ndaoga, ama nikikaa kwa nyumba nijisikie nanuka senge, naingia kwa bafu.
Sasa kama ume
But lazima nisikie nanuka.
na hiyo so kuoga kwa day unaoga mara ngapi?
Eh?
Kwa day ukiwa tu kwa nyumba umetulia, unaoga mara ngapi kwa day?
Once.
Na bado unashika unabeba mtoto
Nabeba mtoto aje.
kama hujaoga. Ala?
Sasa hii ni magic nilikuwa nataka kuonesha. Unakwambiaga tulia itatoka.
Nimekataa kutoka kwa sababu ya ujinga.
Hii inataka kuniibisha. Anyewe wacha nikwambie, kuna time tu shetani anatokeaga tu anaamua.
Wacha nikushow, kuna kitu nimekuja kunotice.
Sometimes Satan, wakati wenye mimi nafaa kushine, nionyeshe nashika ugali moto na mkono yangu. Ah, Satan.
Mimi hupika sana. But I've just
Ndio hiyo imetoka na ni moto, you can see it is
na wewe ndo mtu amekupea roho yake.
ile kitu ya volcano. Like inatoa geothermal huku ni kaa KenGen. So ugali inaiva side zote mbili.
Ona msee ameshikilia ugali na mkono, ugali tunakula.
Si nimeoga mkono, nimenawa bro.
Ah, hii ni uchawi.
Alafu kama mkono yangu iko na germs ni ugali moto, germs ishakufa.
Makes sense. Msee kuna pilipili zingine zimebeat
Unaona ugali ukitaka kujua inaiva inanuka kama keki. So hii nyumba yote ina smell bakery saizi.
kwa sababu ya ugali. So hii story ya ex wako ulikuwa umeleta kwa nini? Ni nini?
Nilikuwa nasema tu love imetuma ni do crazy things.
Crazy things ni kuoga. Mungu tusaidie tu sana.
Kwa hiyo nadhani mimi nimefanya nini na wasichana Emos? Hakuna kitu kubwa.
Si hivyo, like sasa watu wamehatiwa huku nje, wametumia madoo, watu wamewacha kwa sababu ya work, watu wamewacha kwa sababu ya vitu mingi, watu wanataka commit suicide.
Mimi sijaipelekana, mimi siwezi kaa pa Emos kwa maoni yako venye unanijua, we inaweza kuwa pahali niseme ati nilibaia dem gari. Ati nilisomesha dem, wewe venye unanijua. Mimi nikishakubaia tu mzinga pale kwa club, hiyo ndio dating, ilikuwa dating life yangu.
But sasa unajua ni nini inaitwaje? Ni situation. Sasa hii situation yenye huko ikuruhusu. Hauna do.
Nilikuwa na doza mzinga.
Una do. Sasa standard zako za cheating pia ni cheap. Kwa sababu una pesa. Ukiwa na pesa utajipata uko na hizo nini za kubaiana magari. Wadhani Flaqo akinunulia demu yake gari hadi aende aichukue tena after wamekosana. Alibaiana gari sababu ya mapenzi.
Mimi kana narudiaga hoodie, sigari sana kukujia na police department yote.
Na G4S. Watu wanabaiana hadi magari.
Ai, mi gari na kama hoodie naendeaga.
Level ya maisha saa hizi, level ya maisha saa hizi. Juliani alisema aje?
Unaniambia ni gani man?
So angalia zimechorwa. Wewe tunajua kuchoresha wasichana saba. Juliani alisema ati wewe ni faithful au mangi mangi ama una doza lojo. Sisi wote bure kakuwa umbu na bullet we uwe. Endea ule kaburi yezi msho kitu. Unapata? Ni Julius Owino tunaongea kuhusu one of my favorite artists of all times.
Nakupata.
What does that mean? When ni faithful mangi mangi ama una doa lojo. People say ama we say we don't cheat, but we don't have platforms za kucheat. So wewe unasema huwezi baia mtu gari, but si hatuwezi baia mtu gari, au una doa kubaia mtu gari. Unaona? So wewe cheat yako ni ile cheap tu. Ile umehagiana na demu, amekushika nini. So sasa una hata hiyo pesa ya kwenda kulipa BNB. Unaona? Si ati ucheat.
BNB na lodge ni 1500.
Sasa una hiyo. Hiyo ndo nasema una.
Ndio Juliani akiandika online, mtu kuna time watu walikuwa wanakosa 1500 ya kwenda lodging. Hiyo ndio ilikuwa standard ya zamani.
Si kuna lodge mpaka za so tatu hata saizi.
Unless uende Lodwar.
No, saizi town tu 500 unalala.
Ai. Hiyo inakaa tu lodging. Ukiteremsha hivi trouser inaenda missing. Kuna dem chini ya bed.
Hizo ni zile lodge zenye ziko na kunguni. Watu huko.
Umezi visit.
Unajua kuna lodge yenye ukienda, sawa unaweza enda utakulala lakini utakulwa.
Lakini kupatia mimba kwa lodging.
Unaenda kwa lodging yenye
Sasa unakuwa mtoto, ati mtoto wa lodging. Una ha, ha.
unaenda kwa lodging cheap, hauna demo kula, lakini sababu kuna kunguni utakulwa. A win is a win. Hauna demo ya kunyonya but kuna mosquito. I mean, a win is a win. That's what I'm just trying to say. People view different, the world different, but me wanna positivity in it.
So mosquito imekusaka.
Technically.
Basi hiyo ndio the oldest blowjob kwa hii dunia.
Yeah. But the mosquito will blow in a sack too. Hiyo si blow job.
Hiyo ni blow.
Uh-uh.
If you think about it, iangalie.
Mm-mm. Hiyo ni symphony.
Kwani blow inakuaga aje? Hebu nionyeshe.
Kami nilijuaga.
Inaweza kuwa nafanyia wrong na sijui.
Bwana hizi closet toka.
Inaweza kuwa nafanyiwa wrong na sijui.
Wewe jua tu ni blowjob. Blowjob and being sucked and being blown is totally different. There's a difference between blowjob and sucking.
Oh.
Oh. I don't know level fulani yenye la life unafika to realize hizo vitu, but pia tena again do. Mimi unajua nilikuwa naonaga baka watu wa zamani ati sijui mtu yuko na bibi wawili na shindo. So kae tu ni umoja. There's a level of pesa and understanding ya mentality yako venye iko. Unajipata tu. Saizi definitely mimi naweza lipia kadem rent tu. Kwa sitaki kucheat. Unaget? Niko na mamako mtaani na niko na kadem mahali nimekashikia ikeja Mirema.
Kuna ka sponsor tu live.
Technically mimi ni sponsor yake. Unaona? Na sababu ya diabetes mimi ni sugar daddy.
Ah, mi the fun naweza fanya
Okay, inaweza. But do, I'm just saying, see una do saizi bro.
ndio nakwambia, like mimi dem, like the fun naweza kusponsor ni ukuwe strict partner wangu.
Una do. Ukweli ni bana?
Strict partner. Like tunashare tu kwa ma TikTok DMs, TikTok inawaka moto.
Umsponsor na?
Continue, the fire is burning.
Some kona 106. Some umemsponsor.
Like hiyo ndio chenye mi naweza kuwa tu strict partner kwa.
Yeah, kwa sababu una do. Pia kuna do
Unajua ni vizuri kujijua.
ukiwa nayo hata ni ngumu sana upatikane online social media.
Ya ukweli.
Na sasa unashinda TikTok.
Unashinda TikTok.
Ni do tu.
Umeua streak yangu. Like hizo ndio conversation niko nazo na mademu huku nje. You are killing my streak. Like inamaanishaje?
Inasaidia.
Inamaanisha naenda path yangu yuko poa money wise.
Inamaanisha tu umejua purpose yako. Umejua wewe nani kwa society. Not the animal kingdom, not everyone will be a lion.
Hyena.
Exactly.
Juu ni ukweli
Alafu sababu you always high mkiwa na an so hyena.
haiwezi hiyo.
Yeye nasa.
Nikuulize, dem mfupi na boy mfupi wakioana, can we say wamepata their better halves? Like sawa wamekuwa full. So walikuwa half half, so better, like better half.
Haiwezi kuwa better half, labda better three quarter.
Yangu ilikuwa na make sense. Mimi nilikuwa na feel kwa kichwa hivyo, like hiyo life naoma.
But unajua kuna kwa pia kitu ya
Mimi kwa kichwa yangu ilikuwa inatokea naoma, but mimi na feel umeiharibu.
kuna hapo ukitoa unajua ni ujinga umeongea.
Mimi na feel umeiharibu, but
Sijaribu, nasema tu kuna ile kitu unataka kuongea alafu na ukitoa ndo una realize oh. Sababu let's do the calculation, okay.
dem mfupi inasemekanaga you are looking for your better half.
Haina shida. Haina shida.
So kama ni mtu mfupi, you are looking for your better half, kumaanisha unatafuta mtu mfupi kama wewe.
Tulia.
So two halves make one. Na Bible inasema watu wawili wakishikana wanakuwa one.
So huu ni mfupi. Alright? Huu ni mrefu. Etigo. Hii ndio imebaki ndio better half ya nani?
Na sio relation.
For the of the two. So wamepata your better half.
Like so hiyo
So wameshatoshana lakini kuna hiyo urefu extra, hiyo urefu.
amepata extra, extra, extra half.
So inaweza kuwa amepata, that makes sense.
Like so maybe anapenda better.
Umeget, umeona kusema na nani?
Maybe anapenda ni dad joke. Kwa ukianza kuexamine ni kama ulisomea pure mathematics.
Baba nani yuko hapa? Dad joke, baba nani yuko hapa?
Mimi ni baba.
Oh.
So hizo ni madad joke zangu.
Mimi sina baba, so ukinipea dad joke, sio ni kani.
Na wase wenye walisomeaga actuarial science tukiwa unajua wase, hey, hao watu walikuwa na 2013 walikuwa wanatutisha nasomea actuarial science.
Oh, kuna ingine.
Hey, walikuwa wananitisha.
Actual science ni nini?
Actuarial science mimi sijui. Inakaa maybe ni kuhusu mandege ama pure mathematics, mimi sijui, najua tu.
Na kwa nini unasema walikuwa wanakutisha na hujui nini?
Si hiyo jina tu ulikuwa unasema mimi nasomea actuarial science, actuarial science. Hey. So mimi niko hapo hivi hata sijaenda computer packages. Sijalipa 1300 Z.
By the way, ulifanya computer packages?
Bro, mimi nimejifundisha computer kuona watu wakifanya. Kuna time naenda cyber kuregister Facebook. Nikafundishwa mara ya kwanza, nikarudi next day. Wacha niandike unaona kwa email. Kwenye unasema voboy@gmail. Unaona hiyo at ndio niipate. How? Alafu hiyo time cyber ilikuwa ulikuwa unalipa per second.
At ni shift what? Shift F F.
Shift 2.
Or shift 2, oh, shift 2.
Bro, nilitafuta hadi huyo demu wa cyber akaona akashangaa huyu kijana kwa nini kila time ananikuta kwa hiyo tab ya login. Akuja akanisaidia. Hivyo ndio mimi nilijua kompyuta.
Kwa sababu huko unapata nini?
Sikuwa napata nini?
At.
Sikuwa napata art.
Okay, Voboy. But now we are here.
Unajua nini ilikuwa imenipeleka Facebook hiyo time kuingia Facebook?
Wamao.
Juu kuna dem alikuwa ameniDM akaniambia ametoka Nigeria na cargo yake imekwama Mombasa kwa port. So alikuwa ananiomba do. Nikajiambia sasa hiyo wakati siko na do.
So mama anakuomba do.
Alikuwa ananiomba do shipment yake, alikuwa sasa ni shipment ya 2 million.
Again tukirudi
Nimpatie 300,000. But hiyo wakati unajua nilikuwa 21 years. Kasa hii niko 32 na ukiniambia nikupatie 500K. So unaona tu ni njia zangu tu nitaki.
Hata 5,000 hiyo tu ni kama tu anataka kuua. Bye.
5,000 naweza pata nikipiga masimu 1 2.
Lakini ukipiga ukishikanisha.
Nikiweza pigia marafiki zangu.
Si ati tutatoka, si tutatoka tu kwa M-Shwari ama M-Pesa, ni lazima ushikanishe, lazima upige.
Wewe nitumie juu ya kwanza huwezi nipatia zaidi ya 50 bob.
Na mimi unajua ni kupiga 100 niko sawa. So tunarudi tu kwa the same thing tu. Yeah.
Ndatafuta tafuta because kama scammers wananiitisha ndio yenye sira. Mimi hata naweza shangaa unaweza niiba aje.
Tunarudi tu kwa topic tu ya kuna dhambi huwezi fanya saa hizi sababu una do.
Nikawa watu wenye wanasema mobile.
Hata kukoniwa, kuna kukoniwa huwezi koniwa, ati unaogopa kuclick link atutaibiwa.
Ya ukweli.
Nini?
Ni kama watu wanasema mobile banking usiweke mobile ita waizi. Sasa utaniiba nini mimi jameni?
Ama upeane namba yako kwa soja. Na sababu atakuscam.
Sijui hata aje sasa.
But hiyo tabia ilitoka na millions, which was making sense. Kuna siku kuna klikigi ma link unapata account imeenda kweli. Hata kama ina do.
Ya ukweli. But mimi nilikuwa naogopa kuibia tu accounts yangu ya Instagram juu wakati nilikuwa na 500 followers.
Ati
So sikuwa na click hizo link.
na hata saizi kuna link. Mimi nimetextiwa by the way, nimeambiwa nimechaguliwa kukuwa mshindani wa 5 million saizi. Watu walikuwa wanachagua wase, list yangu ikatokea hapo. Diki kuja uonyeshane nyama imeiva. Kuja uonyeshane nyama imeiva, nyama ambayo imepikwa na with love.
Umeongelea maneno ya call nikakumbuka kuna time one of the radio stations za Nakuru ilikuwa imehit your time.
Chero Radio.
Niliwahi 200 nikaact kama shetani.
Na nani na Kate Bobik?
Wewe jua tu niliact kama shetani. Na walinipigia simu na nikakuwa shetani. Leo jifanye wewe ni radio presenter nikwambie venye ilikuwa.
Na Kate Bobik Douglas.
Sasa script ilikuwa roommate ni mimi niko campus na roommate wangu amepigia radio akawaambia mimi ni daimono shetani. Hiyo ndio ilikuwa script.
Hello.
Yes.
Kuna mtu hapa msikilizaji anasema kwamba wewe ni roommate wake na uko na mapepo.
Ai, mimi kweli?
Amesema umemsumbua sana in a spiritual realm, umemsumbua sana.
Hapana, hiyo labda tu aliconfuse. Unajua cultures zinakuwa tofauti. Labda tu aliconfuse nilifanya kitu akaona kama ni culture yetu, akaona kama ni ya shetani.
Atuongee na shetani Voboy? Kwa sababu anasema hiyo pepo inaitwa Voboy, nickname imepewa kwa spiritual realm.
Hapana. Ai. Juu mimi najulikana kama Kevin.
Si wewe.
Sasa sijui sioni kama ni mimi.
Okay. So uliongea sana wote.
Sasa si akaendelea akasema kuna nyungu iko kwa closet.
Mimi sielewi. Wewe ndio kwa shetani.
Sasa si alisema hiyo nyungu
Oh, na roommate ndo amekuseti. Kwa hivyo tukiendelea hivi utakuwa unakuwa shetani.
Kwani ushiki hii script yote?
Haya.
Kwani una give up man?
Sasa mimi nilikuwa nadhani utakuwa shetani.
Lazima nizungushane hivi nikane, alafu nikiona amenifinya sana na jiexpose.
Kama wale wanaongea na nganga. Okay. Kabisa uko sure hiyo nyungu ambayo iko chini ya kitanda si uliweka? Na kwa sababu tumekunasa na tunajua kwamba wewe ni devil worshipper na tunajua unaenda katika mithili ya kiume ya nini? Si wewe.
Unajua naona kwa studio umevaa kitenge. Umevaa kitenge ya purple, umevaa viatu za pink na naweza kukuona hapo ndani ya studio venye umevaa, na najua lunch ulikula ugali na omena.
Shetani, shetani tulia. Shetani tulia. So
Nasema na wakuta hapo mimi penye niko. Hata huyo roommate nitamkuta penye ako saizi yako Nakuru, na nitamtafuta na nitaweza kumshika.
alo. Alo shetani.
Nimetoka kwa nguvu za giza ndani ya ocean pale Shanzu Beach.
Shetani.
Nikaweza kupitia Watamu, nikaweza kupita Voi, Mtito Andei, Nairobi. Sasa niko Nakuru, nimewateka.
Alo shetani.
Ile accident ilifanyika Naivasha ni mimi.
Alo
Iliwa passengers 15.
shetani. Alo.
Nikakunywa damu yao.
Alo shetani.
Alafu nikakata simu.
Oh.
Ukapigwa ngapi? Kwa hiyo.
200. Na nilibuy ugali omena juu nilikuwa hapo theater. Sasa kuna wakati nabomoa dem. Si ndio? Ni kuna dem.
So tumemalizana na hii maneno ya shetani tu.
Pillow talk. No, tunaongelea ya shetani bado.
Okay, let's go.
Dem, yuko tu hapo dem akaanza kuniambiaje? Ulisikiza Hero Radio jana? Nikamwambiaje unamaanishaje? Kulikuwa shetani anatesa roommate wake wa campus.
Ukamwambia
Mwambia.
ukijua shetani iko hapa.
So nataka niachwe.
No, hawezi kuacha. Sasa unaona wewe ni mtu mna connect mamboka.
No, alikuwa ameamini, hata mimi mwenyewe nilikuwa nashtuka. Naambia, acha. Anyway, tu nasema tu hizi, unaona hizi vipindi za radio zinakuwaga script, hiyo ndio message.
Kila sema tu njaa njaa chase the bag at any cost. Sasa yaani ulikuwa shetani ndio upewe omena. Yenyewe chase the bag.
Na 200.
Oh.
Unajua 200 2015 ilikuwa na value kuliko saizi.
Baadaye 200 kwa kodo.
200 ilikuwa na value, sio kama saizi. So ukiwa na 200 tena Uber kutoka hapa hivi 150 umebakia na 50 bob. Au haina
Kwa hata pikipiki, let's say hata si piki, ukipanda mat ilikuwa mat ya mbao.
bana.
So hiyo hata uko na mat kama, so uko na mat kama siku 5. Chakula pale theater huwezi kosa ka chakula ka 40 ushikanishe.
Unaona?
Makes sense. Makes sense. Karemi nikati umemaliza kupika.
Hiyo time.
Lakini umenishtua kama uko wako. Yaani sisi siku tumejuana na mimi nimefanya
Ulikuwa unajua nimeact ka sijai kuambia niliact ka shetani.
ya hii miaka yote nimefanya kazi Hero Radio huku unaniambiaga ukomboka.
Ai mimi niliact ka shetani bro. Am I proud of it?
Ay, are you proud of it?
Ni stage ya life lazima ningepitia. Lazima tu ningepitia.
Si lazima, si lazima.
Lazima tu ningepitia.
Mimi sikupita siku.
Ni kama useme atunataka kukula dem mrembo na hujaanzia kienyeji. I make sense. Lazima uanze pahali.
Hakuna, mimi sikuanzia mahali.
Kama vienyeji umetandika town unanioneshaga.
Si vienyeji according to my standards and hata saizi according to my time, according to my taste, si vienyeji kwangu, ni vienyeji according to other people, but kwangu si vienyeji.
Hiyo time wako wa vienyeji. Sawa, ni kwako hiyo, ni wewe. Sisi ndio, si mimi ndio nakwambia.
Mapeng. Mimi wa track mapeng na wote ni 10 over 10. Napenda vile magande wamekuja wametenga. Napenda vile zikishika pull it up, pull it up. Donjo, donjo mabe, donjo mabe. Niko tao, CBD ko penthouse. Wanadhani CBD ni guesswork. Na ni magrami tunagoja. Donjo mabe, ukitaka imelel na
Unaona sasa ukigonga hii kwa club.
gani? Piga. Hiyo. Wewe. Wewe.
Ai.
Wanajua midonjo ama imelele.
Ai, sasa hiyo umebaki kwa ma VSOP, mademu wako wananiangalia man.
Wataki wa VSOP.
Na hiyo tambi yako.
Kwanza hii ya Patelo na D. Ni Patelo na D.
Kuna hiyo unaipigia.
Ai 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 ai. Kwanza hii ukipiga pale na kuna KC yako pale kwa meza.
Ai. Bana.
Ai, they can see you with your KC.
Ukweli.
Again, perception.
Perception, kila kitu tu ni perception.
Every perception. Unaweza kuwa na KC na kuna mtu yuko na KCA gari, but nyinyi wote mna get high.
Perception tu hii kila kitu.
Perception. So napenda vile mademu wamekuja wamebeba.
Ikibamba sana basi pull it up.
Pull it.
Selector basi one and one is up. Donjo maber donjo.
Ati?
Ikibamba sana basi pull it up. Selector basi one and pull it up.
Ai.
Donjo maber donjo. Donjo maber donjo maber.
Ikibamba sana?
Basi pull it up.
Ehe.
Selector basi one and one pull it up. Donjo maber donjo. Unaona hii salamu hii ndio important tu kwa hii ngoma. Hata usiwenge ngana na lyrics. Wewe jua tu ikifika donjo maber donjo.
Hapana. Lazima nione nini nasema by the hapo. Kwa sababu nimeimba vizuri lakini we.
Niko Tao, CBD na S-Class, wengi wenye wanaishi kwa penthouse. Badi ninyi ndio tunaonana, anayebanebene donjo maber, basi nikuber, anayebanebane manekana ni biber. Like najua sina lyrics but niko na tone venye lines zake zinaenda. Napenda.
Napenda vile magaldem wamekuja wamebeba. Napenda vile mamanzi wamekuja wameiva. Sema ikibamba sana basi pull it up. Selector cheza doba once from the top. Selector cheza doba once from the top.
Wewe unasema nini?
Selector cheza ngoma, si nimesema selector, hiyo ingine ndio siko najua. Sasa juko club nakuwa nikidance, una get? Nimelearn hizi vitu kwa club.
Tunisha speaker, we mash it up. Ay, baddest.
Naongejea fire, fire.
Oh. Tunisha speaker, we mash it up. Dufla, fire, we light it up.
Ndio sasa mkono sasa light unaifanya hivi juu light inawakaga hivi ikizunguka kama sprinkling kwa garden.
Oh, donjo mabe, donjo. Oh. Ati niko tao. Napenda. Kweli, donjo mabere ikiweza pull it up. Hii kitu imeiva. Karemi.
Atuweke supu ya Kikuyu.
Hapana.
Anyway guys, tonight we have cooked meat medium well done and ugali for 4 people. Kama unataka tukupikie, namba yetu inapita hapo chini. For catering.
Yeah, for catering service, for catering service, call us.
For catering uko na wedding.
We are known as Classic Events on Instagram.
Yeah.
We do Ruracio.
Ruracio. Uliona hizo akona kijiko ya gold. Mimi nilikuwa najiambiaje, hey, Classic Events watateseka because ningekuwa na dem akona handbag. Ai.
By the way, sawa tu kama wewe Classic Events venye wanaleteaga mtu kwa wedding kijiko za gold nini inaitagwa aje? Sahani ya gold.
Alafu atakasirika nikiiba.
Hao wanaweza enda mbinguni kweli?
Jua nini?
Si hizo vitu ziko mbinguni. Si mbinguni kila kitu ni gold.
Oh.
Ah, hao. Uliona walitoa keki, uliona walitoa keki juu.
Keki inashuka.
Washandalia.
Unaweza dhani trumpet imelia, Yesu amerudi. Keki inashuka.
Ati alafu bibi harusi anapewa kazi ya kutafuta keki na
Aki anaitafuta chini ya meza. Aki MC chenye wanatufanyishaga.
huyo CMC, huyo CMC, huyo CMC.
Mi harusi yangu, Professor Amo, mi harusi yangu huwezi nifanyisha hiyo kazi.
Hapana, huyo CMC.
Mi hata harusi yangu nataka
CMC kuna kuaga cake matron. Hao wameitwa kuja kufanya hiyo kitu. Hao ni cake matron, hao wameitwa kuja kufanya hiyo kitu. Hiyo ndo kazi yao. Unatafuta kenya kuzima ni hiyo. Tunaweza kula sasa. Tumemaliza hii kitu. Hao ndio cake matron. Ah, tuko sawa. Guys, thank you very much for joining us, and make sure, of course, you subscribe on our YouTube channel. I go by the name EmosNjoroge, aka host of the most, aka Ninja, and of course, best chef. Any catering services, call me at Classic Events on Instagram. Mi si ndio watu tunapika.
Kama ugali imekulemea kupika, pia I'm here.
Chaka.
Napika ugali kuna nuka keki utadhani ni bakery. Mimi nilikuwa tu swali niulize Classic Events.
Mstari.
Niulize tu Classic. Kwa nini kwa buffet tu provide hiyo vijiko, then tufike kwa meza kuna sahani na vijiko zingine? Like kwa nini kulikuwa double? Mimi siko, hizo zilikuwa deco hizo za gold.
Ni. No, hizo ndo vijiko. Hata ukienda saizi kwa buffet on a normal good hotel, the cutleries are always on the table.
Cutler itinerary.
No, si itinerary.
Itinerary.
Cutleries zinakuwa kwa meza.
Oh, hiyo ndio siko understand.
Hizo butter knife, serving spoon, pia serving spoon inayo kwa meza tu.
Unajua siko najua ile kitu kingine ni serviette, hiyo tablecloth yenye ilikuwa imewekwa na kitu inakaa ring imeingishwa pete.
Sasa hiyo kwa decoration. So hiyo
Nilikuwa nadhani deco. So nilikuwa hapo natafuta serviettes.
unachukua unaweza jipanguza nayo kwa mdomo, lakini sasa wale matajiri wengi utaona wakiingiza hapa, na wale wenye wamezoea sasa tu kazi tumezoea hiyo maisha tunaitandika hapa kwa magoti hapa ndio tukimwaga chakula
Oh. Like wale watu wenye ni wajui kukula, like wanajimwagia food.
hapo but sasa imani kujipanguza panguza nini, hakuna serviette hiyo kitambaa ni hiyo kazi kwa imedecorate. Alafu sahani unaingiza kwa ile sahani yenye iko juu ya meza.
Au mwagi food yako hapo ndani.
Hapana, unaweka tu hapo ndani hiyo sahani kuna meza.
Oh.
Alafu sababu ni wedding, hii ring inakuwa imefunga kitambaa unavaa.
Unaivaa wapi?
Si ndio aje tu ujinga, si umekuja harusi na hujaolewa na kuna pete hapo. Sio ni ring.
Mi sasa chenye naweza kusema aje, juu nataka mfund wedding yangu kama rafiki. Nataka keki yangu, unaona kwa hiyo podium.
Wedding now fund. Sasa itoke chini.
Podium ipasuke hivi ni kaa Grammys, alafu keki itoke hivi. Na mimi kama juu niko na dev tayari natoa 10,000 tayari for my wedding.
Kwa WhatsApp group yako.
Bibi yangu atoe 5,000, tuko na 15,000 budget. Kwa hiyo harusi nikiestimate hiyo Classic Events venye walifanya hiyo setup, naweza sema around 3M.
At least 1 point. Ka 3.
Mimi nimetoa 15,000, let's go. 100 bob challenge per day, we will make it. Harusi yangu lazima ikuwe mama. Lazima mama ajue man, mimi niko na wase wenye wako na mado.
Mtakuwa mmechanga ngapi kwa harusi yenu?
Tayari mimi niko na 15,000.
Na mama?
Ametoa 5.
Hiyo ni ka 20.
Hiyo ni 20.
Na budget ni 3 million.
Aya, Zae akuje for Classic Events.
So mwenye
Unajua ni rafiki yangu hawezi taka wedding yangu ikuwe na tent yenye iko na matope hadi juu juu ikuoshwa. So Juzai ni rafiki yangu, anaweza toa kaa mita aseme, hey, mimi nimesupport you boys. Ah, Juu najua do zinamsumbua. Like ana mita ala ina kitu ya kufanya kwa akaunti yake. Voboy mita ta. So tayari tuko na 1 million 15,000.
Sasa imebaki kitu kama 2 million.
Tumebakisha, fuck, hii ni ka 2 point.
Well, actually mko mmebakisha kitu kama 1 million 900, 1 million 9 1.9 1.9.
Oh, sio 2 point, oh, ni 1 1.9 1.9 185,000.
Yeah.
So
Na group family wachangamke kwa sababu wana bob ride.
family wachangamuke, but venye
We need to get the target, to hit the target.
najua side ya kwetu sisi Wasanjoro, the far wanaweza fanya, hata naona kando wachangia hadi gari ya kukuja hadi kwa venue. So tusitegemee side ya kwetu sana, nyinyi ndio nataka. Na that's when nafurahiaga ulienda Nairobi ukajituma, because umejuana na Avril, kina Bona AP unit, au kwanza kitu ya kwanza hiyo, hizo ndio zingine unaget.
By the way, pia watachanga.
Haya, tuko na Inca Sound, Silipi band kucheza. Haya, najua na DJ Sami, najua DJ Stan, najua Darkchild, najua DJ Jomba, najua DJ Ruby.
Daktari akuja ya mix na atoe bado pesa.
Tayari na atoe do tayari.
Na ile na gari ya daktari ndo tutatumia wewe kupanda kama bwana harusi. Inakuwaga BMW.
Man, alafu tunafunga kanza, sorry, sio Tusker ama White Cap. Huko nyuma zinaenda zikipiga kelele kirrrr.
Hiyo wafanyai kwa hizo gari.
Zifanyako saizi hizo.
Sasa hiyo wafanyie.
Aya, so imagine hao ma DJs wote, DJ wa kwanza anaingia kwa hiyo mashini 8. Na sitaki jokes. Hata kama unakuja kunisupport usionyeshe tena unafanya free. Unakuja na passion, utakuwa madore miji, unajuana na mahostess. Unaingiza ma DJ.
Kwa harusi.
Sinataka ni grand.
Oh, grand finale, oh, grand entry, eh.
It's a grand wedding. DJ wa kwanza anaingia saa 2. Huo ni Katenderezo, ni resident.
Nyinyi wanaingia wapi?
Si kwa venue. Hakuna kanisa, yangu inafanyikia place moja.
Oh, yeah, by the way, yako tunaweza fanya kwa church, eh.
DJ wa pili saa 4, hivyo tu. Hapo sasa DJ main ile time wa kuniingiza ni dance na bibi harusi.
Unataka kuingizwa. Unataka kuingizwa na DJ.
Na DJ lazima.
DJ Fatso, eh?
Alafu tukishaingia nataka band nichezee ile wimbo ya Kikuyu ya Ndemethio.
Unataka DJ Fatso akuingize.
Hapana, sio ya Ndemethio. Ile wewe ni uturaga gathakamiga neneha wedoria nena yoya wedonia imagine.
We? Neko imagine hauna ho.
Sasa hiyo imeisha. Darkchild aingie.
Na zile nguo za Undertaker tu kwa hiyo harusi bado.
Na Undertaker, Undertaker. Inaisha hivi, anaweka Nyasembo, watu wakatika, Nyasembo, ilibidi Nyasembo.
You have actually nini about it.
Hiyo hata nishamaliza hadi after party. Alafu juu tutakuwa tumechanga domo, kuna mpaka open bar.
Mtakuwa mmefanya nini?
Open bar.
Mtakuwa mmechanga nini?
Ni kama rafiki bro, kwani yuko kwa hii vision yangu?
Oh. So umesema mtakuwa mmechanga.
Tutakuwa tumechanga basi.
Oh.
Apologies for the inconvenience nimecause na tutakuwa tumechanga do open bar.
For the inconvenience. Oh. Kuzudo itakuwa wamechanga more. So lazima open bar.
Na unajua ni do yetu, so tutakunywa venye tunataka.
Alafu after ya harusi urudi kwa ile bed yako. Ama pia nyumba tunakuchangia hapo una nini?
Hiyo kwani wewe umeita kujua mtu akiona wanaenda wapi? Hiyo si ni none of your business.
Sinasema tu hii pesa yote tumetumia 3 million tungetafuta mapenye utakaa kwanza.
Hapana. Naona tufanye tu make statement ndio watu watutambue.
Oh, kuna hiyo. Oh. Pia
Alafu itakuwa pia hujaivaa suti, so itakuwa kama nime uja.
Nshai. But ni poa wazee wa kutambua, kesho yake urudi kwa matatu.
Yeah.
But hiyo siku utambulike.
Tuna make statement like Nakuru mzima imesimama because of Voboy one wedding. Imesimamisha like ni kama wedding of the year.
So una make
Anyway.